Certaines puissances ont refusé de nous vendre les équipements, ont bloqué les équipements que nous avons achetés dans certains pays parce qu'ils ont la licence de certains composants. Et ces puissances exploitent des minerais au Burkina Faso.
Kiongozi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore hivi karibuni ameibuka kwenye vichwa vya habari kwa kutangaza marufuku ya jumla ya usafirishaji wa dhahabu nje ya nchi.
Je le dis ici, haut et fort et solennellement. Ça va s'arrêter. Nous allons retirer des permis d'exploitation. Nous n'allons pas permettre cela.
Hatua hii ni sehemu ya mkakati mkubwa unaolenga kurejesha udhibiti wa kitaifa juu ya rasilimali nyingi za dhahabu za Burkina Faso na kuhakikisha kuwa utajiri unaozalishwa kutokana na rasilimali hizo unawanufaisha raia wa nchi hiyo.
Vous ne pouvez pas exploiter nos ressources et refuser de nous vendre des équipements, faire bloquer. Et ces puissances exploitent des minerais au Burkina Faso. Je le dis ici, haut et fort et solennellement. Ça va s'arrêter. Nous allons retirer des permis d'exploitation. Nous n'allons pas permettre cela.
Uamuzi wa Traore unaonyesha dhamira yake ya kumaliza unyonyaji wa kigeni wa utajiri wa rasilimali za Burkina Faso na kukuza maendeleo ya kiuchumi yanayoendelea na yenye usawa. Kama mmoja wa wazalishaji wakubwa wa dhahabu duniani, sera mpya ya Burkina Faso ina uwezekano wa kuwa na athari kubwa sio tu kwa uchumi wa taifa bali pia kwa soko la dhahabu la kimataifa. Hii inaashiria mabadiliko makubwa katika njia ya Burkina Faso kuelekea rasilimali zake za asili na inaashiria enzi mpya ya uhuru wa kiuchumi na kujitegemea. Je, unajua nchi ambayo rais ana uwezo wa kufukuza kampuni zote za kimataifa za uchimbaji wa dhahabu zinazonyonya hifadhi zake za dhahabu? Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso amefanya uamuzi wa kihistoria kwa wakati huu. Aliwakusanya washirika wenye ushawishi kabla ya kuchukua hatua hii ya kijasiri. Kapteni Traore alifuta leseni za uchimbaji za kampuni zote za kigeni ikiwa ni pamoja na zile za Urusi na Ufaransa ili kurejesha udhibiti wa rasilimali za nchi hiyo. Hii ni Media Wire Express. Mimi ni Hassan Magulumali.